Sheria ya asili ya kutoa na kuishi. That is the law of nature. Jua halijawahi kuacha kuwepo duniani. Muda wa jua kuwepo duniani ni kwa vile kila siku linahitajika kutoa. Na nilishafundisha hapa nikakwambia ni sheria ya asili ambayo Mungu ameiweka duniani katika kutoa. Kabisa. Ukiona unaishi kwenye maisha ya me, I and myself, hakuna kitu kibaya kama hicho, kwa sababu hautakaa. Huyu mama alikuwa na me, I and myself, mimi na mtoto wangu tunakula tukafe. Lakini Eliya akamwambia, kwa kanuni hiyo unayoishi nayo kwa kweli utakufa, lakini ukitoa utaishi. Na Biblia inasema yule mwanamke alipotoa aliishi. Si tu kwamba aliishi kwa sababu ya mkate uliokuwa, kwa sababu ya unga pamoja na mafuta hayakuisha, lakini hata mtoto wake alikufa baadaye. Na alipokufa Eliya akamfufua tena. Na hapa napozungumza juu ya sense of purpose, napoongelea juu ya kusudi la kuwepo, kusudi la kuwepo, kusudi la kuwepo kwa jua ni kutoa mwanga wake. Kusudi la kuwepo kwa maua haya ni kupendeza macho ya watu. Ndio kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Kusudi la ng'ombe kuwepo ni ili atoe maziwa. Lakini kama ng'ombe hatoi maziwa na nyama, hahitajiki, hana maana. Mito ya maji inatoa maji duniani kwa ajili ya samaki, kwa ajili ya watu. Hakuna mito inayokunywa maji yake. Hakuna kuku anayekula mayai yake. Akila huyo basi halali, anastahili Christmas hii aondoke. Hana maana ya kuwepo kwenye banda. Ukikuta kuku anakula mayai yake, uchuro huo. Huyo ni wa kuchinja saa hiyo hiyo. Ametafuta kisu mwenyewe. Kwa maana nyingine, ukiwa unakula kila kitu, uwe na hakika ya kwamba mara nyingine ni death. Lakini sheria ya asili haiko hivyo. Kusudi la wewe kuwepo ni pamoja na kutoa baadhi ya vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako ili viweze kufaa kwa watu wengine. Na hiyo ndiyo maana ya maisha ya mwanadamu duniani. Sema amina, alafu mpigie Bwana. Hayo makofi hayatoshi. Piga tena Yesu asikie. Haleluya.